Story nyingine ambayo naweza nikazungumza kwa sababu nimeona ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wameonekana kuizungumza, watu wameonekana kuiongea kwa kiasi kubwa. Maybe kuna watu wengi ambao walikuwa wanasubiria ufafanuzi kwamba kitu gani ambacho naweza nikakisema, namna ambavyo scenario Yanga inavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni story ambayo imeonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaiongea, lakini kwamba vitu gani ambavyo maybe vikitendeka Young Africans inaweza ikawa ipo sahihi. Lakini nafikiri kwamba hii ni moments ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba kwa mfano kama timu ya Yanga kulingana na ile shtaka lake ambalo linaendelea kule CAS, nafikiri unaweza ukasema kwamba CAS wana haki, lakini pia Simba wana haki, Young Africans Sports Club ambayo na wenyewe ni washtaki wakubwa wana haki, lakini pia TFF ambao, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba inawezekana Yanga wapo sahihi, kuna watu ambao wanasema kwamba Simba wapo sahihi, bodi ya ligi ipo sahihi, TFF wapo sahihi, CAS wapo sahihi. Nafikiri ni kama kukaa sehemu moja, kwa sababu kwenye maisha hakuna kitu kizuri kama timu moja na timu A zikikaa sehemu moja zikiweza kujadili jambo kubwa ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unajua nitaumia sana kama Young Africans wakipangiwa dabi kwamba mchezo tarehe ngapi, alafu wanasema kwamba hawapeleki timu uwanjani, na maybe mchezo wa dabi Simba anapewa point 3. Simba akishapewa point 3 it means kwamba itakuwa na possibility 100 kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama possibility 100 kuweza kuchukua ubingwa, kama Simba ikishinda michezo yao yote ambayo imebakia, unaona kwamba itakuwa kama gumzo kwa klabu kama Yanga kuweza kujua kwamba imejutia yale maamuzi ambayo yametolewa. Kwa kwangu mimi, to be honest, mtangazaji, mchambuzi, expert wa mchezo, mchezaji pia, na shauri Yanga ingecheza mechi hii dabi kama ikipangwa, inabidi waje na timu uwanjani wacheze. Kama Simba ikipata matokeo point 3 fresh itakuwa vizuri zaidi. Kama Yanga wakipata matokeo point 3 itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu dabi ambayo inakuwa inatazamwa na watu wengi, kwa sababu kama ukisema dabi isichezwe, it means kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea ambavyo inawezekana visiwe sahihi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nashauri maybe klabu ya Yanga, uongozi pia kwa ujumla, dabi inabidi ichezwe kulingana na ule tunasema kwamba ubora wa ligi yetu ni NBC Premier League, kwa sababu ni ligi ambayo ni bora. Sasa hivi kupoteza point 3 kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukamiss kwenye ligi. Yaani kwa